Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kumjengea Mungu nyumba bora za ibada. Waumini waaswa kutafuta njia rafiki za kulea washiriki wapya. Na katika habari za kimataifa, redio ya Live Talk yawa sehemu ya kubadili mioyo ya watu. Na katika habari za muziki na maburudisho, wito watolewa kusherekea siku za kuzaliwa kwa kugusa jamii. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Waumini wa kanisa wameaswa kuendelea kuungana kwa umoja katika mfululizo wa siku 40 za maombi, kuungana na kanisa la ulimwengu katika mchakato wa kupanga mikakati mbalimbali ya kazi ya utume wa kanisa kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Tupate taarifa zaidi.
Kanisa la ulimwengu limeanza siku 40 za maombi ambayo yanaendelea ulimwenguni kote na yatahitimishwa tarehe 11 mwezi wa 6, ambako ndipo tutakuwa tunafunga mkutano mkuu wa kanisa la ulimwengu wote katika nchi ya Marekani. Kwa hiyo tunaombea tukio hili muhimu, mikutano mikuu ya kanisa ulimwenguni ambayo kimsingi hupanga mikakati ya miaka 5 ya kazi. Kimsingi hubadilisha, hurekebisha mambo kadhaa, ndio inatoa kanuni. Kanuni ndio mwongozo mkuu unaoongoza kanisa ulimwenguni mwote. Kama kuna mabadiliko hufanywa wakati wa mkutano mkuu na mambo mengine mengi ya kanisa. Katika siku za mwisho kanisa linakabili kila aina ya upinzani na mawimbi mbalimbali kutoka kwa yule adui. Ndiyo maana mikutano yetu na wanayoita mikutano mikuu ambayo wengine hufikiri ni ya uchaguzi, kwa kweli mikutano hiyo haishii kuchagua. Kuchagua ni moja ya kipengele viongozi, kuchagua viongozi ni moja ya kipengele cha mikutano hiyo, lakini kwa kifupi ni mikutano ya kupanga kazi ya Mungu, wakati kanisa la ulimwengu wote likiwa limewakilishwa, watu wanakutana na kupanga kwa pamoja. Tuombee mkutano huo na watia moyo tuendelee kuombea mkutano huo, na sio mkutano huo, baada ya mikutano mikuu ya mkutano mkuu wa General Conference au conference kuu, mikutano itaendelea huku chini, mikutano ya division, mikutano ya union na mikutano ya conference. Mungu aendelee kuongoza kanisa lake linapopanga kazi kwa miaka mingine 5 inayokuja.
Kuna mambo matatu au manne ya msingi ya kuweza kuyazingatia. Kitu cha kwanza kwa kila mmoja atakayekuwa na shiriki ni kujifunza na kushiriki kwa kina, maana kila siku ina somo fupi, aya za maandiko na maelezo machache yanayotia moyo. Lakini kila mmoja atakayekuwa na shiriki atahitaji kusoma kwa makini na ajifunze pamoja na kuomba. Lakini pia kila mmoja anatakiwa achague watu saba, awaorodheshe katika orodha yake kwenye daftari yako ili kusudi kuwaombea. Majina ya watu saba wowote wale, ili uweze kuwaombea kwa ajili ya changamoto zao, kwa ajili ya mafanikio yao, kwa ajili ya afya zao. Wowote wanaweza kuwa ndugu zako wa familia, au wanaweza kuwa wafanyakazi wenzako au marafiki, uweze kuwaombea katika siku hizi 40 za maombi, na Mungu atajibu maombi hayo. Lakini pia utahitajika kila mmoja kuomba na wengine. Tafuta rafiki, anaweza kuwa mke wako, anaweza kuwa rafiki yako mwingine yeyote, ili mshirikiane katika kuweza kufanya maombi. Lakini jambo la nne la muhimu sana ni kufunga. Kufunga, kujizuia kula milo michache, angalau kufunga ili ukae katika hali ambayo akili yako na uwezo na ubongo wako ujielekeze katika tafakari ya neno la Mungu na katika tafakari ya maombi.
Aidha, katika hatua nyingine, Mchungaji Malekana kwa kushirikiana na msaidizi wa mwenyekiti wa divisheni ya Afrika Mashariki na Kati, Mchungaji Emmanuel Pelote wameongoza huduma ya kuweka jiwe la msingi katika ujenzi wa kanisa la Adventista wa Sabato Mwenge na kuwatia moyo waumini kuendelea kuipeleka kazi ya Mungu mbele. Tupate taarifa zaidi.
Leo hii tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2022.
This is not decoration.
Hii sio pambo,
This is a memorial.
hii ni ukumbusho.
Let us remember our foundations.
Ni vema kukumbuka misingi yetu.
Let us remember how far God has brought us to this point.
Twapaswa kukumbuka jinsi ni umbali gani, ni mbali kiasi gani Mungu katutoa,
Let us remember where God is leading us.
na tutambue kule Mungu anakotuongoza kwenda.
When we come here,
Tunapokuja hapa,
when we visit, when we are at this church,
tunapotembelea au kufika katika kanisa hili,
come and pass by this place
hebu pita uone hii sehemu
and remember what God has done.
na ujue yale Mungu aliyotutendea.
Kanisa hili lililojengwa ni kanisa kubwa kwa size, maana linakadiriwa kuwa linachukua watu 3,000. Kwa nini tunajenga kanisa kubwa? Katika miji idadi ya watu inazidi kuongezeka na kuna matukio mbalimbali yanayofanya uwepo wa watu na matukio maalum makubwa. Kwa mfano, inatokea kiongozi mkuu wa nchi, rais wa nchi, waziri mkuu, makamu wa rais anapenda kuja kuabudu na kanisa la Waadventista wa Sabato. Mpaka sasa hatujawa na mahali ambapo tunaweza tukaabudu pamoja naye, yani pakafaa kwa ibada. Ndio maana kumekuja na haya makanisa machache katika miji mikubwa ambapo kunaweza kukasaidia kuaccommodate au kuhusisha matukio makubwa mbalimbali yanayohusisha watu wengi na yanayohusisha watu muhimu. Kwa hiyo tuna kanisa hapa Mwenge linajengwa, kuna kanisa Magomeni linajengwa, kuna kanisa la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na makanisa mengine, na makanisa mengine mengi yanabaki kwa saizi ya kawaida, lakini ni lazima yawe mazuri. Kila kanisa linalojengwa kwa ajili ya Mungu lazima liakisi utukufu wa Mungu. Kwa miaka mingi tumekuwa na makanisa yasiyokamilika au makanisa yasiyotoa taswira nzuri kwa Mungu wetu. Kwa hiyo tunachohamasisha hasa ni uzuri wa nyumba za ibada, lakini tunachotia moyo ni kwamba si kuendelea kujenga makanisa makubwa kila mahali, bali ni kuendelea kujenga makanisa ya kawaida lakini yanayokamilika na yenye uzuri. Kwa hiyo tunawashukuru sana washiriki wa Mwenge, wamejitoa na kwa kweli wameanza hatua kwa hatua kwa fedha zao. Huenda jambo jingine ambalo ninataka kukuambia mtazamaji na msikilizaji ni kwamba watu hawa wamejikita na kuelewa falsafa ya kujitegemea. Kwa miaka mingi katika kufanya miradi ya namna hii tulikuwa tunataka kutegemea watu wengine kutoka nje, kana kwamba tunawajomba kula nje. Lakini tumeliambia kanisa na tumelifundisha tena na tena ya kwamba tunaweza kufanya vitu sisi wenyewe.
Naam, hongereni sana waumini katika kanisa la Mwenge, na sisi tunawatakia kila laheri katika kuendelea kumjengea Mungu nyumba bora ya ibada. Na mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Na tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Washiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini wametakiwa kudumisha urafiki na kutafuta njia mbadala za malezi ya roho mpya zinazoongolewa. Tunaungana na Balozi Hamisi kwa taarifa zaidi.
Akizungumza katika ibada maalum ya ujirani mwema iliyofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Swebo iliyopo Ntokela wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya, mwenyekiti wa kanisa la Waadventista wa Sabato jimbo la Nyanda za Juu Kusini Mchungaji Yared Maendeleo Nkoswe amewataka washiriki ndani ya jimbo hilo Kuendeleza urafiki na kutafuta njia mbadala ya kuwalea kiroho waongofu wapya wanaojitoa katika makanisa yao.
Katika mikoa hii yote mitatu kwenye jimbo hili tulipanga mwanzoni mwa mwaka kabisa kwamba tutakuwa na sabato ya ujirani mwema. Sabato hii ya ujirani mwema tulikusudia tuwe nayo tukizingatia kwamba ni sabato ambayo tunaweza kukaa pamoja na marafiki zetu na ndugu zetu wasio Waadventista ili kuendelea kujifunza pamoja neno la Mungu, hasa neno la wokovu. Na Biblia pia inasema ya kwamba tazama jinsi ilivyo vema ndugu wakae pamoja kwa umoja, tukijua kwamba sisi sote ni ndugu kwa sababu damu ya Yesu ndiyo inayotuunganisha sote. Tuliona ni vyema tuwe na siku ambayo tunaweza kuwa pamoja, tukijifunza pamoja na tukila hata chakula pamoja na kuwa na mazungumzo pamoja yanayohusu maisha ya umilele. Na kwa sababu baada ya kuzingatia hivyo, tuliazimia kufanya sabato hii, na leo hii kwa uhakika imefanyika kila mahali kwenye mikoa hii mitatu wanaposali Waadventista wa Sabato. Na mimi nimekuwa katika kanisa la Swebo, mahali ambapo pamekuwa na watu wengi, wageni wamekuja. Hii inadhihirisha undugu unaendelea kuongezeka, kuimarika, marafiki. Na hii ni jambo la kumshukuru na kumtukuza sana Mungu. Hata hivyo wengine pia wametoa maisha yao kumwamini Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na wito wangu sasa kwamba watu hawa wanapokuwa wanafanyika kuwa wanafunzi na wanapotoa maisha yao kumwamini Kristo, ni kazi sasa kwa kanisa katika jimbo zima kuimarisha huu urafiki, kuimarisha mafundisho mbalimbali ya malezi ambavyo yataimarisha mahusiano yaendelee kuwa imara zaidi, na mahusiano haya yatasababisha waendelee kukaa kuwa miguuni pa Yesu kanisani hata Yesu anapokuja mara ya pili kuchukua watoto wake. Kwa kufanya hivi, tunapoimarisha mahusiano haya, watadumu wakiendelea kuwemo katika kanisa la Mungu. Napenda kusema ya kwamba kila mmoja kanisa mahalia katika jimbo zima kuwa na program maalum ambazo hizo ni program za malezi, nurturing. Zikifanyika vyema, basi kundi kubwa la watu litakuwa tayari siku ile Yesu anapokuja akipasua anga hili, basi watu wengi watasimama mbele zake.
Mchungaji Fume Jafet Mwangingwa ni miongoni kati ya wageni walioshiriki ibada hiyo akitokea kanisa la Betheli. Amesema ameshuhudia upendo wa ajabu kwa washiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato, naye amejifunza mengi katika ibada hiyo.
Katika hii Sabato ya ujirani mwema kuna vitu vingi nimejifunza ambavyo ni faida kwangu. Nimeona kanisa la Sabato wamejaa upendo sana, kwa sababu wametukaribisha watu wengine ambao sio wa Sabato, lakini majirani zao, na tumekuja kwao, tumejifunza neno la Mungu ambalo litakuwa faida juu ya maisha yetu, na sisi tutapata nafasi kwenda kuwafundisha watu wengine ili wajue kuwa rafiki wa kweli ni Yesu.
Nipo kanisa la Swebo hapa. Kwa kweli nimefurahia sana ibada ya leo. Nilialikwa hapa kama mgeni, nimefurahia sana. Nimeona jinsi watu wa Swebo wameonyesha upendo kwa watu sisi ambao hatusali. Watu wengi wa Kristo wanapenda kujitenga, wanakaa wao kwa wao, lakini leo tumechanganyikana Wakristo na watu wa mataifa. Ni jambo ambalo nimelifurahia kwa kweli, naiona ni sabato njema kwangu.
Kwa upande wake, Christon Fanuel Tweve, mwenyekiti wa serikali ya kitongoji cha Nzunda, amelipongeza kanisa kwa jitihada mbalimbali za kuunganisha watu na kuwatangazia neno la Mungu. Amesema jitihada hizo zitafanya watu wengi wamjue Mungu na kuepuka vitendo mbalimbali vya uhalifu ndani ya jamii.
Nimefika hapa leo kwa mwaliko wa kualikwa na kanisa la Sabato. Nimehudhuria ibada hii. Kiujumla nimejifunza mambo mengi sana kupitia mwaliko huu. Jambo la kwanza nililojifunza, nimejifunza kwenye kipindi cha asubuhi namna gani kukemea watu ambao wanaweza wakafanya ukatili wa kijinsia. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo mimi kama mwenyekiti nimejifunza. Lakini pia ninaalika wananchi wote pamoja na Watanzania kwa ujumla wanavyoalikwa na makanisa haya wawe wanafika kwa ajili ya kuweza kujifunza, kwa maana yanafundisha mambo mengi kuzuia wizi, ukatili wa kijinsia na vitu vingi ambavyo vinahusiana na hivyo.
Nikiripoti Mbiu ya Kusini kutoka wilayani Rungwe mkoani Mbeya, mimi ni Balozi Hamis Mohamedi.
Asante sana Balozi Hamisi kwa taarifa hiyo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ambapo wito umetolewa kwa waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato kuandaa vituo na kualika marafiki katika mkutano wa Karatu Net unaotarajiwa kuanza mwezi Juni mwaka huu. Tunaungana na Baraka George kwa taarifa zaidi.
Wito huu umetolewa na Katibu Mkuu wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Amosi Lutebekela, wakati akitoa elimu kwa makanisa ya mtaa wa Morogoro mjini mapema Jumamosi hii. Mchungaji Amosi ameomba waumini kuanzisha vituo mapema na kualika marafiki watakaowezesha kufuatilia mahubiri hayo ambayo yatarushwa na vyombo vya habari vya kanisa la Waadventista wa Sabato.
Uhamasishaji huu kwanza ulikuwa unaweka ufahamisho wa Karatu Net Event ni nini, inafanyika lini, na jambo jingine ilikuwa ni kuweka maelekezo ya maandalizi kwa ajili ya kila kanisa kwa kituo na namna ya kamati kuu kwa kila kanisa ya Karatu Net Event na namna ambavyo kuna kamati ndogo ndogo pia za kusaidia kamati kuu kwa ajili ya uwezeshwaji wa ufanikishaji wa hiyo shughuli ya maandalizi, ikiwepo kuweka vifaa mbalimbali, ikiwepo mambo yote ya utendaji. Lakini pia katika semina hizi tumejikita pia kueleza sana juu ya malezi ya washiriki wapya ambao tunaamini yatakuwa ni matokeo ya mavuno ya Karatu Net Event, namna ya kuwalea katika njia ambayo itawafanya wabaki kanisani. Kwa hivi haya yote tumeyaweka bayana na wajumbe wameondoka na hamasa ya kwenda kuyafanyia kazi.
Semina hizi kwa kweli zimetuamsha tena na tumeshukuru kwa kweli sababu na kufanyika hapa Morogoro mjini. Kwangu mimi binafsi kama mchungaji wa mtaa ninashukuru kwa sababu wajumbe wengi walihudhuria kuliko sehemu zingine zote, na semina hivi zimewafikia watu wengi zaidi. Nina imani ya kwamba zitatusaidia na tutafanya vizuri sana katika mkutano huu mkubwa wa Injili unaokuja, Karatu Net Event.
Sisi kama washiriki wa Morogoro mjini tumejiandaa kwa ajili ya net event kwa kualika kila mtu aweze kupata angalau mshiriki mmoja na zaidi. Kwa hiyo hilo tunajitahidi kulifanya hilo pamoja na michango kwa ajili ya kusaidia hii net event iweze kwenda vizuri.
Kumbe wale watu ambao ninao kwenye simu yangu ambao sio Waadventista wa Sabato, hao ni watu ambao pia ninapaswa kuwaalika katika mahubiri haya ya Net Event katika mwaka huu. Kwa kweli nilifurahi sana na nilijisikia kwamba kumbe nina watu wengi ambao nimekuwa siwaoni kama ni watu wanaostahili kualikwa ili kumjua Kristo. Lakini katika kipindi hiki na katika semina hizi nimegundua ya kwamba hawa ni watu ambao tena wa kwanza kabisa, maana si watu tunaoongea nao kila siku.
Mkutano wa Karatu Net Event unatarajia kuanza mwezi Juni na kuhitimishwa mwezi Julai mwaka huu 2022. Tayari ofisi ya Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania limeshatuma wakurugenzi katika mitaa mbalimbali kuhamasisha waumini kujiandaa ipasavyo kwa ajili ya mkutano huo. Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Morogoro mjini, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo. Na tukiwa tumeendelea kusalia hapo mkoani Morogoro, viongozi wa kanisa wamehimizwa kufuata utaratibu wa kumiliki ardhi za kanisa ili kuepuka migogoro inayoweza kujitokeza baina yao na jamii. Zaidi Baraka George ametuandalia taarifa.
Hayo yamesemwa na kiongozi wa mali za kanisa katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, ndugu Lauten Pesambili, wakati akizungumza na kituo hiki mapema juma hili. Ndugu Lauten ametoa rai kwa viongozi wa makanisa kuona umuhimu wa kumiliki ardhi kwa kufuata utaratibu uliowekwa na serikali.
Rasilimali hii ardhi, kama ambavyo kila mmoja wetu anatambua, imekuwa ni rasilimali ambayo ni adimu. Umuhimu wake umeendelea kuongezeka siku hadi siku kutokana na kwamba tunaongezeka kwa idadi, lakini ardhi inabaki ikiwa iko vile vile. Sasa kanisa katika ukuaji wake linahitaji sana ardhi ili liweze kukua na kutanuka. Na ndio maana leo hii tunazungumzia huu umuhimu, tukitaka kuona jinsi ambavyo kanisa linapokuwa tunahitaji kuweza kuandaa mahali pa kutanukia. Na ndio maana tunawahimiza viongozi wa makanisa pamoja na washiriki mmoja mmoja kuweza kuliona hili swala kwa umuhimu wake, kila mtu aweze kuona namna anavyoweza kushiriki kulisaidia kanisa katika utume katika kipengele hiki cha umiliki wa ardhi.
Ndugu Lauten amewakumbusha viongozi wa makanisa kulipa kodi ya ardhi kwa kila mwaka kwa mamlaka husika ili kuepusha migogoro.
Kodi ya ardhi mara nyingine tumepuuzia na kanisa limeingia katika madeni makubwa ya kodi ya ardhi, kitu ambacho sio kizuri. Tunapolipa kodi ya ardhi kwa kuchelewa, tunaliingiza kanisa katika hasara, kwa sababu tunalipa ile kodi ya ardhi ya mwaka husika pamoja na ongezeko la riba, ambayo riba ile ingefanya kazi nyingine, ila tunaipoteza kwa sababu tulifanya uzembe, hatukulipa kwa wakati. Zaidi ya hiyo ni kwamba kumekuwa na migogoro inayoibuka mara kwa mara ya ardhi, na kanisa limejikuta likipoteza vipande vya ardhi katika maeneo mengi. Hii ni kwa sababu tumekosa tu umakini wakati ule wa awali wa kumiliki. Nyakati za kumiliki ardhi hizi, ukiuliza katika makanisa mengi unakuta hawana zile nyaraka za mauziano, walipoteza. Alafu vipande vingine vya ardhi wamekabidhiwa watu, havitumiki na kanisa, wamekabidhiwa watu ndo wanaovitumia. Sasa wale watu wanaovitumia mara nyingine wamekuwa ndo chanzo cha migogoro. Wanafika mahali wanaamua kujimilikisha, au anaondoka anamwachia mtu mwingine. Wakishakabidhiana watu wawili watatu waliopita wakikabidhiana hilo shamba, baadaye kanisa linapoteza haki ya umiliki wa hilo eneo. Na hivyo tunatakiwa kuwa makini kwa vipande vya ardhi ambavyo tunavimiliki, tuweze kuwa makini tukivitumia na kuhakikisha kwamba kama kuna watu wanavitumia, basi wale watu tumeingia nao mikataba vizuri, na ile mikataba tuwe tunaihuisha kila mwaka baada ya mwaka, ili kuhakikisha kwamba historia yake inadumu kufahamika miongoni mwa washiriki kwamba ni nani anayetumia na amepewa katika vigezo na masharti yapi.
Wito umetolewa kwa viongozi wa makanisa kufuata utaratibu wa kumiliki ardhi za kanisa kulingana na mamlaka husika inavyohitaji.
Wale ambao tumepewa dhamana ya kusimamia kazi ya Mungu katika makanisa yetu, tuweze kuhakikisha kwamba tunafuata taratibu za umiliki wa ardhi. Tuweze kuhakikisha kwamba kama ardhi inanunuliwa, basi tunanunua tukifuata taratibu zote za umiliki wa ardhi. Tununue tukiwa na mikataba halali, lakini tujiridhishe kwa wale watu tunaonunua kwamba ni wamiliki halali, na tunaponunua kwao pia tujiridhishe kwamba familia zao, mke na watoto wameridhia kwamba ardhi hiyo iuzwe, na ikiwezekana kwenye mikataba tunaosainishana tuwahusishe wasaini kama mashahidi. Hii itaondoa migogoro. Lakini pia jambo lingine la msingi zaidi ni nyaraka hizi baada ya kusainishana zitunzwe vizuri. Tusiwe na tabia hii ya kupoteza nyaraka. Zinapotakiwa nyaraka, unamuuliza kiongozi wa kanisa na kuambia mimi sina nyaraka, lakini ardhi tunamiliki ila nyaraka zake hatuna. Sasa inapotokea hivyo ni rahisi sana kuweza kupoteza umiliki wa ardhi. Lakini kama tutatunza nyaraka zetu vizuri na zimesainishwa vizuri, tutakuwa na haki ya kumiliki na tutakuwa hatuna uwezo wa kupoteza kirahisi. Hata ikitokea kesi, hiyo kesi tunashinda kiurahisi, maana vielelezo tunavyo.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo.
Na mtazamaji, hivi sasa tunatazama makala fupi iliyoandaliwa na kiongozi wa idara ya mawasiliano katika chama cha ATAPE, ikionyesha maandalizi ya ujenzi wa kanisa la Wete huko Pemba, ikiwa ni miongoni mwa miradi ifanywayo katika suala zima la uinjilisti.
Naitwa Pascali Andrea Mtwana, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato katika mtaa wa Pemba. Pemba kwa ujumla ina mikoa miwili, mkoa wa Kaskazini Pemba na mkoa wa Kusini Pemba. Pemba ina wilaya nne: wilaya ya Chake Chake, wilaya ya Mkoani, wilaya ya Wete na wilaya ya Micheweni. Pemba ina makanisa mawili, kanisa la Waadventista wa Sabato Pemba ambalo liko Chake Chake katika mkoa wa Kusini, na Pemba ina kanisa la pili kule Kaskazini Makangale, na ina makundi mawili, kundi moja liko Wete na kundi moja lipo maeneo ya Mkoani.
Ya tangu niingie katika maeneo haya ya kiinjilisti mwaka 2010, kuta kazi bado ni mbichi sana, kwa maana ya kwamba waumini walikuwa ni wachache, na hivyo tukaingia kufanya kazi ya utume katika kisiwa hiki cha Pemba, tukafanikiwa kufungua maeneo ya kazi ya vituo 4 kwa mwaka 2010, na kazi si kama tulivyokuwa tumezoea kule bara, na namna ambavyo tunapeleka ujumbe, ujumbe unapelekwa kwa namna ya nyumba kwa nyumba, huku hatuhubiri mikutano ya hadhara. Kwa hiyo na ili mpate mzawa pia kuzungumza naye mpaka muende kwenye maskani. Maskani ni mahali fulani ambapo ni kama vijiwe fulani ambapo nakuta wamekaa wanaume, ndipo mnaweza kuzungumzia habari ya Injili. Hawako tayari kukukaribisha nyumbani kwenda kuzungumza habari za Yesu wakakusikiliza. Kwa hiyo mpaka sasa tumefikia hatua nzuri, makundi yapo, japo kuwa ni ya kusuasua kwa sababu waumini ambao wanapokea ujumbe na baada ya kuupokea wakabatizwa, muda mwingi unaweza ukakuta kishapata chochote alichokuja kutafuta, baadaye anarudi kule alikotoka. Kwa hiyo unakuta kanisa halikui, linakuwa kwa namba ya kwenye karatasi. Ya changamoto ambazo tunakutana nazo katika ujenzi wa makanisa ni jamii ya kisiwa hiki ambayo ni Wazanzibari ambao hawako tayari kutuuzia maeneo ya kufanyia ibada, hasa wanapotambua kwamba wanataka kujenga makanisa. Kwa hiyo ndipo inalazimika kufikia hatua hata tumeomba sasa kujenga makanisa maeneo ya jeshi ambapo wenyewe wanakubali tuweze kufanyia ibada hapo. Fedha nayo pia ni changamoto kwa sababu ukizingatia waumini ambao tunao ni wale ambao wanakuja kutafuta pesa kwa ajili ya kurudi kufanya mahitaji yao kule majumbani kwao, sio wakazi wa kudumu. Unakuta tunapotafuta fedha inakuwa ni ngumu kuipata, na hivyo nayo inakuwa ni changamoto na inatuletea changamoto ya kukosa viwanja, kwamba hata wale ambao pengine wangekubali kutuuzia, lakini kwa sababu wanatukuta hatuna hela, viwanja vile tunavikosa, na hivyo tunabaki tu sasa hatuna maeneo ya kufanyia ibada kwa sababu ya ukosefu wa fedha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya, tuko katika kanisa la Waadventista wa Sabato Makangale. Kanisa hili liko kaskazini mwa Pemba, katika mkoa huu wa Kaskazini. Ndilo kanisa mama ambalo limezaa kundi la Wete pale ambapo serikali ya Zanzibar imetupatia eneo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya ibada. Na hili ndilo kanisa mama ambalo limezaa lile kundi. Na kanisa hili kwa ujumla lina washiriki 81. Hii ni namba tu katika daftari, lakini wanaosali hapa wamekuwa wengi kwa siku, hawazidi watu 7. Kwa hiyo hawa tunaoona ni washiriki. Tuko na mwinjilisti Mtinde, mwinjilisti wa Chake Chake. Tuko na Jairus Bwenda, mwenyekiti wa ATAPE Pemba. Tuko na mzee wa kanisa Musa Kanuda, mzee wa kanisa la Pemba. Tuko na mzee wa kanisa pale, mzee wa kanisa la Makangale. Tuko na Edward, ni miongoni mwa mashemasi katika kanisa hili na ni miongoni mwa watu ambao ni msaada katika kanisa kwa sababu anakaa jirani kabisa na maeneo haya. Lakini tuko na mwinjilisti Bayana Kinuhu, ndio mwinjilisti wa kundi lile la Wete ambalo ATAPE Taifa watasaidia kujenga kanisa. Lakini tuko na mzee wa kanisa Hezekia Puliza Muogo, yeye ni mwinjilisti katika kituo cha Adventist Mission kule maeneo ya mkoa wa Kusini katika wilaya ya Mkoani.
Tuko na Edina Damian, yeye ni karani wa kanisa katika kanisa la Waadventista wa Sabato pale Chake Chake.
Kwa jina naitwa Barnaba William Lunyelula, ni mshiriki wa kanisa la Makangale, mtaa wetu wa Pemba, katika kundi hili la Wete. Tuko hapa, huwa tunasalia hapa kwa mwinjilisti wetu alipopanga hapa kwa mama mmoja mjane ambaye ameshamkodishia hapa mwinjilisti wetu, ndipo tunaposalia hapa, lakini tuna changamoto nyingi katika eneo hili ambapo tunasalia. Hivyo katika kusali hapa changamoto ambazo tunazipata ni nyingi. Hivyo ningependa tu wana ATAPE watusaidie sisi wana kanisa la Makangale katika kundi letu la hapa Wete. Tuna kiwanja ambacho tumeshakipata, lakini bado kina changamoto kidogo. Hivyo changamoto zikishamalizika kidogo, basi tunaomba mtuunge mkono ili kusudi kazi ya Mungu iweze kusonga mbele.
Kwa majina naitwa Happiness Mjile au mama mwinjilisti wa kituo cha Wete. Hapa ndo mahali ambapo tunasalia. Hii ndo nyumba mnayoiona hapa, ndo tunasalia hapa. Washiriki ndo kama vile mnaona wamekaa kwenye mabusati, ndo tunavyofanya ibada zetu zinaenda, yaani kama watu ambao wametekwa. Hatuongei kwa sauti kuu, tunaongea kidogo kidogo kwa kunong'ona, hatuimbi, hatufanyi chochote isipokuwa tu mhubiri anasimama pale anaendesha ibada. Kama ni shule Sabato, masomo pale, mwenye somo anasimama pale anasema somo lake, akimaliza anaondoka, anakaa pale walipokaa kule. Kwa hivyo ndo tunapofanya ibada zetu hapa, na hatutaki kufanya makelele. Mkimaliza hapa mnaondoka. Ibada zetu zinaanzia asubuhi pale shule ya Sabato, darasa la walimu, tunaishia ibada ya mchana, ibada kuu. Tukimaliza hapo tunasambaa. Kama ni Sabato, kila mtu anafungia kivyake kule nyumbani. Hapa ndo tunaishia hapa, maana hata mwenye nyumba tumepewa muda wa kuondoka hapa, naambiwa mwisho saa 6 mpaka saa 7. Kwa hivyo hatuwezi kuendelea na ibada mpaka jioni kama ulivyo utaratibu wa Adventista Sabato. Kwa hivyo ndo tunapofanya ibada zetu kama vile mnavyotuona hapa, tumekaa kwenye mabusati. Kwa hivyo ndo tunapofanya ibada zetu, watu wa Wete, kundi la Wete.
Hili ndilo eneo la Wete katika maeneo ya hapa Kinyasini ambalo tumepewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na tunashukuru Mungu kwamba malipo yote aliyohitaji upande wa serikali tumeshafanya, na hivyo sasa tunachohitaji ni hati miliki na set plan. Naamini ndani tu ya mwezi huu tunaweza tukapata, kwa sababu tayari document ziko kule Unguja kwa waziri kwa ajili ya kuzitia saini ili tuweze kupatiwa na hatimaye tuweze kuanza ujenzi. Kama unavyoona kwamba ziliwekwa beacons kama sehemu ya kuonesha mipaka yetu, ila bahati mbaya wananchi wa Pemba walizingoa. Mfano pale aliposimama yule rafiki ndipo kunapoanza hicho kiwanja. Lakini pia kwa upande mwingine kule aliposimama mwinjilisti Bayana amevaa shati ya njano, pana beacons ya pili. Na tunachosubiri kama ambavyo nimesema mpaka sasa ni set plan pamoja na hati miliki kusainiwa na waziri ili tuweze kuomba sasa kibali, na tayari tumeshalipia kibali tayari katika ofisi za halmashauri ya Zanzibar. Kinachosubiriwa tu ni hiyo hati miliki na set plan.
Kwa majina anaitwa Emmanuel Rubeni, ni mzee wa kanisa katika kanisa Makangale. Tunamshukuru Mungu kwa kanisa hili Makangale, tunazidi kujitahidi kufanya kazi yake, japokuwa mazingira yanaonyesha kuwa ni magumu. Kwa ujumla wa kanisa hili Makangale tuko washiriki jumla 81. Hapa kundini Wete washiriki tunaosali ni kuanzia 30, wamepungua sana 25. Kulingana na mazingira tulivyo navyo, wengi hawahudhurii kanisani, lakini Mungu tunamshukuru tumepata hiki kiwanja. Endapo kanisa itajengwa, washiriki Wete hapa wako wengi sana. Kazi za injili ambazo tumezifanya hivi karibuni, kuna idara hii ya vijana, tumeenda sehemu moja inaitwa Limbani kwa wazee, tumeenda kutoa vitu baadhi, mchele, tumefanya usafi maeneo ya wale wazee, pia tumefanya zoezi la uchangiaji damu.
Kwa jina naitwa Bayana Kidunu Malulu, ndiye mwinjilisti wa kituo hichi ambacho ni cha Wete kwa ECT, lakini Lakini pia tunashukuru Mungu kwamba tangu mwaka 2012 ndipo conference yetu ya ACT ilipoleta mwinjilisti ambaye alifanya kazi tangu 2012 mpaka mwaka 2020. Baada ya mwaka 2021 ndipo nikashika kijiti mpaka hivi tunavyosema ndiye mwinjilisti anayesimamia mwaka 2022. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwamba tumepata hiki kiwanja. Tunaomba tu kama ambavyo mmejitoa watu wa ATAPE, muendelee kuwiwa kutusaidia kwa ajili ya kufanikisha zoezi hili. Asante sana.
Wana ATAPE wenzangu, hili ndio eneo la Wete Pemba ambalo Bwana amejipatia kwa ajili ya kumjengea nyumba ya ibada.
Waweza fikisha mchango wako kwa kupitia banki ya CRDB, account nambari 01J 107 69 89 200.
Hongereni sana wanaATAPE kwa hatua kubwa hiyo, na sisi tunawatakia kila laheri katika kumtumikia Mungu kwa njia hiyo ya uinjilisti. Na tunakushukuru sana Engineer Philip Bisanda kwa kuhakikisha unatufikishia taarifa hii. Na hivi sasa mtazamaji, tunaelekea kivulini. Na chini ya kivuli juma hili tunaendelea na mazungumzo ambayo aliyafanya Baraka George na Mama Urio, ikiwa ni sehemu ya tatu na ya mwisho ya Kivulini.
Mtazamaji, bado nipo nyumbani kwa Mama Debora Urio, na mama huyu anajishughulisha kwelikweli, na hapa ndipo ambapo anatengeneza bustani nzuri ya maua.
Bustani inakufanya, yani unapoona ule ukijani, akili yako kisaikolojia inakaa sawa, inatulia unapoona maua, na licha ya kwamba inapendezesha nyumba, lakini ni afya. Kuna yako maua ambayo yanachuja hewa, na hayo yanatakiwa sana kuwekwa hata ndani ya nyumba. Kule ndani kwangu ukienda utaona yapo nimeweka kwa ajili ya kuchuja hewa. Kwa hiyo maua yanafanya nyumbani kunapendeza sana kwa kweli.
Tuendelee na mazungumzo yetu na Mama Urio ambaye bado tunazungumza naye kuhusu ndoa.
Ndoa haina gharama kwa kweli. Gharama tumeziweka sisi wanadamu, wala si mpango wa Mungu, na wala hazina chochote na mambo ya kiroho. Kijana, umeona binti, umempenda, amekupenda, mmechukua hatua, wazazi wenu wakakutana, mkamalizana huko mlikomalizana na wazazi. Wakati huo huo mchungaji wenu anajua, mnarudi kwa mchungaji, mchungaji tufungie ndoa. Gharama hapo iko wapi? Mnaenda mnafunga, kwa mfano wale watu wa Morogoro, mnaenda mnafunga ndoa, mnasema kabisa Mama Urio, mimi hata mimi hapa. Unaona, unaweza ukaona kwamba mahali maharusi wanakaa hapa na watu wao wawili watatu tu panatosha kukaa. Na wapikia chakula tena bure tu. Ili tu ndoa, kwa sababu vijana wengi sasa wanapita madirishani. Uzuri wa ndoa kudumu na kuwa yenye furaha ni mianzo. Vijana wengi wanaharibu mianzo. Tunasoma Zaburi 11 na fungu la 3. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Msiharibu misingi. Anzeni misingi ile kwa jiwe kuu la msingi la pembeni ambalo ni Yesu Kristo mwana wa Mungu. Jiwe kuu hilo ndilo muweke msingi wa ndoa yenu, uchumba wenu uanze hapo mtakatifu. Alafu muende mkafunge ndoa, hamna gharama. Mnaenda mnafunga ndoa, watoto mnarudi, haya mnakuja, nimewapikia pilau hapa mmekula. Kuna shida yoyote unachukua mkeo unaenda. Mimi pale kanisani kwangu Mazimbu, watu wengi sana wamefungiwa ndoa hapo na tumewafanyia sherehe pale kanisani. Kanisa linachukua ile kuwabariki hawa watoto kwa sherehe fupi na wanapata zawadi, wanarudi nyumbani. Shida ni kwamba mara nyingine hata sisi wazazi tumewaponza watoto wetu. Tunataka masherehe makubwa. Hayo masherehe hayana baraka. Uwezo wako kama hauwezi usifanye hivyo. Na bahati mbaya sana tunachanga pesa nyingi, tunakula siku moja, vijana wanaenda kuanza maisha kesho yake hata pesa ya sukari hawana. Hapana. Tunapaswa tubadilike. Wewe ukioa, hebu ufanye badiliko. Ile pesa unayopewa, si wewe ndio ukaanzie kitu fulani na mkeo. Fanya tu kasherehe kadogo, hapo unapata baraka, tunakupongeza, alafu basi.
Tunapozungumza hivi sasa, kuna mabinti ambao wanatamani kuingia katika ndoa, na mabinti hawa umri wao unawaruhusu kuingia katika ndoa.
Lakini kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, hiyo ndo hawaioni na wanarahisisha kwa kujiingiza na mahusiano na watu wengine kwa kupata tu ujauzito, wakidhani kabisa wakipata ujauzito basi itakuwa ni njia nzuri au njia salama ya kuipata hiyo ndoa. Pengine leo ukapatiwa nafasi ya kuzungumza na binti huyo, natamani umwambie kitu gani?
Baada ya effort ya redio nimepata simu nyingi sana za watu wanaolalamika habari ya ndoa, na wengi ni wamama wadogo hawa wadada. Na swali langu la kwanza nilikuwa nawauliza, anaposema mume wangu hivi vile, namwambia unaposema mume wako mmefunga ndoa? Ah, hapana. Hawaelewi huko mbele. Huna sababu ya kujirahisisha hivyo. Mimi naita huko ni kujirahisisha. Kwani una ubaya gani wewe wa kwenda kwa kijana uende ukaishi naye bila ndoa? Una ubaya gani? Mbona msiende hata ofisini kwa mchungaji? Yaani mimi naona kama unajishushia hadhi. Unajua ina raha yake. Nakumbuka kuna mtoto fulani aliwahi kumuuliza, yani mtoto lakini ameshafikia kwenye ubinti. Akamwambia, mama, mbona sisi hatuoni picha zako za harusi? Hebu fikiria iko kitu. Sioni sababu. Nenda ofisini kwa mchungaji mwende mkapate baraka. Kuanza bila ndoa sio salama. Na walio wengi wanaoteseka na ndoa ni wale walioanza bila kufuata misingi yao. Na uzuri ni kwamba dini zetu zote hazitaki ndoa za hivi hivi, zinataka ndoa zinazofuata misingi mizuri iliyowekwa ya kwenda kwa mchungaji, kwenda kwa padri, kwa shehe aje hivyo.
Bila shaka mtazamaji, umebarikiwa na mazungumzo ambayo tumezungumza na Mama Debora Urio. Ni wakati sasa wa kuyafanyia kazi kwa vitendo yale yote ambayo tumezungumza na mama huyu. Na mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi hiki cha Kivulini. Endelea kubarikiwa na MBIU ya Kusini, na mimi ninaitwa Baraka George.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na mtazamaji, habari hizo sasa zinatupeleka kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji, na tutakuwa naye mchungaji Mark Wala Marekana ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Nakumbuka wachungaji kadhaa. Mmoja niliambiwa aliacha akaanza kuuza madawa. Tunayabatizwa nasema alternative medicine. Baada ya muda hakuna mteja hata mmoja. Na matangazo yote, hii inatibu kwa wiki moja, tezi yote imeisha. Hakuna anayeenda. Walei wakitangaza na watu wengine, watu wanarundikana kwake, hakuna. Amen. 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 Wameacha. Mmoja akaanza kuuza dagaa. Si wewe ni mchungaji, acha. Napumzika kidogo.
Maisha yamenikaba, dagaa. Chukua dagaa, apeleka Arusha, Sabato ikaingia. Wenye gari nao anasema ni Sabato. We ni nani? Msabato wewe. Tena mchungaji anauza dagaa. Si tunaenda tunawahi. Utalilipia lori mara tatu kama tutalala njiani. Nasema twende tu. Fika milima fulani hapo makorongo mengi, likaacha njia chini. Dagaa wakafa mara mbili na yeye akafariki. Mmoja akachomoka kwenda kuuza mitumba. Kwanza aliomba vizuri akasome, akashindwa kusoma. Akachukua fomu ya ubunge. Wajumbe wakamfanyia figisu. Mungu anataka tu kumuokoa. Akaanza kuuza mitumba. Na akaanza kuuza nguo za ndani za kina mama zile za kufunga maziwa hizi. Akawa specialist wa hizo nguo. Kwenye minada anapiga kelele anasema, wenye chuchu mbovu, wenye chuchu mbovu waje. Ndio tangazo lake. Mchungaji. Mama mmoja akamtazama akasema huyu ni mchungaji namfahamu. Akamwambia, wewe unasemaje maneno hayo? Sio mchungaji. Wewe toka hapa, hii ni biashara, toka hapa, ni biashara hii. Matangazo ya biashara, advertisement. Hai. Haya, nendeni mkafanye. Lakini roho aliingia. Alipotoka hakuenda tena mnada mwingine. Aliporudi akasema, jamani, likizo langu limeisha, shule nilishindwa kidogo, nimerudi kazini. Akarudi kazini, amefia katika kazi hii. Na ndipo akafanikiwa. Nimeona maisha yangu yote hakuna atakayeweza, huwezi. Leo tunakuwekeni kando na kando hiyo ninyi ni injili mpaka maisha yenu yote. Tena popote, uko Mbeya, uko wapi, uko huko, maisha yote. Kama mimi ilivyotokea na wengine hapa. Hakuna mahali mchungaji hana mahali, ni pote palipo na wanadamu walioanguka dhambini. Ninawatazama mama wachungaji. Kuna wachungaji walisema kabisa tutasimama, baadaye naona kama wanapoteza sensi ya utume. Na waomba msipoteze sensi ya utume. Meitwa kwa kazi takatifu, dumuni katika hiyo. Dumuni katika hiyo. Kanisa, wangapi mnaahidi kuwaombea? Mungu awabariki.
Tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kumjengea Mungu nyumba bora za ibada. Waumini waaswa kutafuta njia rafiki za kulea washiriki wapya. Na katika habari za kimataifa, redio ya Life Talk yawa sehemu ya kubadili mioyo ya watu. Na katika habari za muziki na maburudisho, wito watolewa kusherekea siku za kuzaliwa kwa kugusa jamii. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Tangu mwaka 1992 redio ya Life Talk iliyoko Yakima, Washington imekuwa sehemu ya kuwasaidia watu mbalimbali kubadili mioyo kwa kutangaza habari njema za Kristo. Na Etwe Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
Tangu mwaka 1992 kikiwa kituo cha kwanza kurusha matangazo kupitia KSOH 89.5, Huko Yakima, Washington, redio ya Live Talk imekuwa na nguvu na mwamko sana, ikisaidia kuongoa roho za watu kwa kusambaza habari njema za Kristo na kuwaunganisha watu na Kristo. Mwaka mmoja na nusu uliopita, redio hii ilianza kutangaza matangazo yake hususan kwa vipindi vya watoto, kipindi kijulikanacho kama Live Talk Kids. Kipindi kilikuwa kikirusha nyimbo za watoto zenye kuinua pamoja na vipindi vingine vingi vya kuelimisha watoto sambamba na vipindi vya hadithi za Biblia kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za juma. Mkurugenzi msaidizi wa divisheni ya Amerika ya Kaskazini kupitia ofisi ya mawasiliano alizungumza moja kwa moja na meneja uzalishaji wa redio hiyo na mkurugenzi wa redio hiyo John Gill kuhusu uanzishwaji wa kipindi hicho cha Lifetime Kids na kuanza kufanywa na watoto wenyewe.
Asante sana anaitwa Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo. Na taarifa hiyo sasa inatupa nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili tunaye Hodavia Nkoswe. Yeye ni kijana mwanafunzi wa chuo. Tukitazama kazi yake mpya ambayo inasisitiza kuzitumia vizuri sherehe za siku zetu za kuzaliwa. Na hebu tupate nafasi ya kumsikiliza.
Nasoma katika chuo kikuu cha St. John, St. John University of Tanzania, na licha ya kuwa ni mwanafunzi bado ninapata nafasi ya kuweza kuimba. Ninaweza kujigawa katika masomo pamoja na katika uimbaji, kwa sababu sio kila dakika huwa nakuwa nipo darasani kusoma. Kwa hiyo ni kuipanga tu ratiba yangu vizuri, na kwa njia ya kuiweka ratiba yangu vizuri, basi inanipatia nafasi ya kuweza kuimba na pia ya kuendelea na masomo. Na sio kusema kwamba ni mtu wa kubezi upande mmoja, lakini ninakuwa nikitenga muda wangu vizuri kwamba muda wa kuimba nitaimba na muda wa kusoma nitasoma. Kwa sababu natambua licha ya kupata elimu, baada ya kupata elimu watu wanahitaji kumjua Kristo. Ndio maana ninashiriki uimbaji wa nyimbo za Injili pamoja na masomo kwa wakati mmoja. Na Mungu amekuwa mwema kwa sababu hata katika masomo pia anazidi kunipigania. Wimbo wangu wa pili nao unaitwa Nimezaliwa.
Nikatumia pesa zangu kula na kunywa, wengine wanalala njaa. Nikavaa vizuri na wengine hawana hata mavazi mazuri. Siku ya kuzaliwa kwangu nitakwenda kwa wahitaji. Kuna faida.
Matarajio yangu ni kuzidi kukuza karama ambayo Mungu amenipatia, karama ya uimbaji. Ninatamani kuikuza zaidi ili watu katika ulimwengu huu watakapokuwa wakisikiliza nyimbo hizi, basi ziwavute karibu na Mwokozi, na baada ya hapo kuweza kufaa kwa ajili ya uzima wa milele.
Siku ya kuzaliwa kwangu nitakwenda kwa wahitaji. Tangu kuzaliwa kuna karama ambazo Mungu ametupatia, tuzitumie vema maishani kuwavuta wengine kwa Yesu. Uwe mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, kwa karama ulionayo, lengo kumtumikia Mungu kweli kwa elimu na ujuzi ulionao. Tangu kuzaliwa kuna karama ambazo Mungu ametupatia, tuzitumie vema maishani kuwavuta wengine kwa Yesu. Uwe mchungaji, mwinjilisti, mwalimu, kwa karama ulionayo, lengo kumtumikia Mungu kweli kwa elimu ujuzi tulionao. Kuna faida gani mimi kuzaliwa pasipo kuwajali wengine?
Naam, hongera sana Hodavia kwa utunzi huo mzuri, na ni imani yangu mtazamaji umepata pia kitu ambacho utaenda kukifanyia kazi. Tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari juma hili, na kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Naam, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tuliitazama, na nikiangazia maoni ya Agustino Ndola ambaye yuko Tegeta, Dar es Salaam, anasema unapoanzisha jambo likazanie mpaka likamilike, na ukishindwa tafuta mtu mwingine mwenye hekima akusaidie ili litimie. Ukikimbia tatizo huwezi kutatua tatizo. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media Studio hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi, ni mashairi yake haya Mchungaji Mbuti Kusekwa. Na hivyo basi nikutakia utazamaji mwema vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Ni Bwana katupatia hilo hekalu kutunza, hizo kanuni kushika, kuishi maisha siha. Usipoitunza afya, nani wa kuwajibika? Kutunza mwili wajibu, jukumu la mwanadamu. Zingatia lishe bora, chakula chema kupata, matunda na mboga mboga, njugu, nafaka kuzila. Tumia nafaka nzima, jenga wako mwili vyema. Kutunza mwili wajibu, jukumu la mwanadamu. Kunywa maji, zingatia lita 1, 2, 3. Hivyo kuwa mazoea, sisubiri yako kiu. Mwili wako utajengwa, kuondokewa uchovu. Kutunza mwili wajibu, jukumu la mwanadamu.